Ijumaa ya Agosti 15, 2025, zoezi la uchukuaji fomu za uteuzi kwa wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa waliopendekezwa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea tena baada ya Alhamisi ya Agosti 14 kushuhudia chama kimoja cha ADP kikijitokeza kuchukua fomu katika makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma. Majira ya saa 3 asubuhi ya Agosti 15, 2025, msafara wa wanachama wa chama cha United Democratic Party UDP uliwasindikiza wanachama waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukawasili viunga vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mwanachama wa chama cha UDP aliyependekezwa kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Saumu Hussein Rashid, akiwa ameambatana na mwanachama aliyependekezwa kuwania kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Juma Hamisi Faki, wakakabidhiwa begi lenye fomu za uteuzi na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Tunaishukuru INEC kwa maandalizi ambayo imeanza, kama vile ambavyo wamekuwa wakiongea mara nyingi kwamba uchaguzi wa awamu hii utakuwa huru na haki. Tunaendelea kuwasisitiza kuangalia mazingira ambayo yatadumisha uhuru na haki wa uchaguzi huu kama ambavyo tunaona maandalizi yameweza kuanza mapema.
Hafla ya utoaji fomu za uteuzi iliendelea saa 6 mchana kwa wanachama waliopendekezwa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha National Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi. Mwenyekiti wa tume, jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi kwa Mheshimiwa Haji Ambar Khamis anayegombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Evelyn Wilbard Munisi aliyependekezwa na chama cha NCCR Mageuzi kugombea kiti cha makamu wa rais.
Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Kwa hiyo hao wengine wamekuja na katiba mpya wamedandia tu, lakini NCCR Mageuzi ndio chimbuko la katiba mpya. Sasa jambo la mwanzo ambalo kuwa tukiingia tu madarakani tutakalolishughulikia ni katiba mpya, na tunaahidi wananchi ndani ya siku 100 tutakuwa tumeshuka na katiba mpya.
Zoezi la utoaji fomu kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likahitimishwa kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele kukabidhi fomu kwa wanachama waliopendekezwa kugombea nafasi hizo kutoka chama cha ACT Wazalendo majira ya saa 9 alasiri ya Agosti 15, 2025.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi.
Kwenye ukumbi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Mwambegele akamkabidhi begi maalum kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina anayegombea nafasi ya kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ameambatana na Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji aliyependekezwa na chama cha ACT Wazalendo kugombea kiti cha makamu wa rais.
Sasa hivi tumefika kwenye tume, tumepewa ushirikiano wa kutosha, tumekabidhiwa fomu na ilivyo kawaida, kwa sababu sasa ni mambo ya kisheria, tumezihakiki hizo fomu, ile orodha yote ya vitu muhimu ambavyo viko katika mabegi haya ambayo tulikuwa tukiyaonyesha hapa, kujiridhisha kwamba vitu vyote vilivyoorodheshwa na vilivyotajwa na mwenyekiti wa tume kama vipo vyote kama alivyosema au vinginevyo. Tumekagua dokumenti zote, nyaraka zote pamoja na barua zote ziko sawasawa.
Jumla ya vyama 18 vya siasa wanachama wake waliopendekezwa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamechukua fomu za uteuzi kugombea nafasi hizo, zoezi ambalo limeanza Agosti 9 na linatarajia kukamilika Agosti 27, 2025 kulingana na ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii, mimi ni Shafiru Makosa. Kwa heri.